Karibu mpenzi mtazamaji tena katika kipindi chetu hapa SakinaSDAChurch YouTube channel ambacho ni cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Tupo lesoni ya 12 ambayo inasema kushtakiwa na kusulubiwa. Tunaona hapa tupo kwenye Marko 15 katika wiki hii. Na kwa somo la leo la Jumatatu kichwa kinasema Salamu Mfalme wa Wayahudi. Hapa tunakutana na Yesu sasa baada ya kutolewa sasa na Pilato kwamba sasa yeye ndo atakayeenda kusulubiwa na Baraba ameachiwa. Sasa tuone alivyotoka hapo, nini kilichotokea. Tusomee hiyo Marko 15 mstari wa 15 hadi 20.
Mstari wa 15 hadi 20. Pilato akipenda kuwaridhisha makutano akafungulia Baraba, akamtoa Yesu baada ya kumpiga mijeledi ili asulubiwe. Mstari wa 16, nao askari wakamchukua ndani ya behewa, ndiyo Praitorio, yaani nyumba ya uliwali. Wakakusanya pamoja kikosi kizima, wakamvika vazi la rangi ya zambarau, wakasokota taji ya miiba wakamtia kichwani, wakaanza kumsalimu salamu mfalme wa Wayahudi. Wakampiga mwanafunzi wa kichwa, wakamtemea mate, wakapiga magoti wakamsujudia. Hata wakiisha kumdhihaki, wakamvua lile vazi la rangi ya zambarau, wakamvika mavazi yake mwenyewe, wakamchukua nje ili wamsulubishe.
Basi kabla tujaanza tuombe. Nakushukuru Bwana kwa kuwa tupo hapa tena kujifunza neno lako. Sema nasi na pia utufundishe kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Amina.
Amen.
Hapa tunaona ni jambo ambalo tumekuwa tukiliona hata pia kwa maaskari leo kwamba wana ile yani kufanya tu vurugu vurugu, yani vurugu vurugu hivi ni kama vile kuvunja roho, kukuchosha mwili, yani kukuweka kwenye namna fulani hivi ambayo inafaa kwa mhalifu kuwa kwa wakati huo. Na hapa tunakutana nao sasa, na hapa walifanya kitu ambacho ni cha tofauti na cha kipekee ambacho sijui waga wanakuwa wamepanga kichwani. Embu ka Julius, tupatie mchango hapo.
Asante mwenyekiti, alikuwa anaongea hivyo nikakumbuka JKT kule wanasema kunywa maji mengi moyo uelee, kwa sababu adhabu utakazokutana nazo pengine hata hujafanya kosa, ila unatafutiwa tu kosa then unapewa adhabu ya ajabu kweli ya kukufanya uchukie, afu ukichukia wao wanafurahi tena wanakuongezea. Lakini hapa naona askari wanafanya kitu cha ajabu kidogo. Kwanza naona ni kana kwamba walikuwa wanatamani tu wahukumiwe, alafu wakishahukumiwa waanze kumtesa. Alafu unaona dhihaka wanazozifanya, mara wanamvisha vazi linalo, kwa sababu mavazi ya zambarau yalikuwa ni mavazi ya kifalme. Sasa hapa wanamvisha vazi la kifalme, wanamwekea taji, na badala ya taji ni taji ya miiba. Alafu wanaanza kumpigia magoti, salamu mfalme wa Wayahudi. Ni dhihaka tena, wanamtemea mate. Na kuna wakati walimpiga kichwani. Mwandishi mmoja hivi Ellen White akiwa anazungumza habari za kisa hiki, anasema kwamba wakati wote wanafanya haya walitegemea kuona kitu fulani ndani ya Yesu ambacho angalau kinaonesha labda kwamba amekwazika. Lakini wakati wote Yesu alikuwa ni kana kwamba hafanyiwi chochote, ana amani ya moyoni, yani kamili kabisa. Wala hakumchukia yoyote pale alichofanya, wala hakufanya jambo lolote baya. Mwandishi huyo anaendelea anasema kwamba shetani alikuwa akitarajia kwamba kwa kuingia katika mioyo ya hawa askari na kuweka kila namna ya mawazo ya ukatili ya kumfanyia Yesu, basi pengine Yesu angechukia. Na kwa kufanya hivyo basi mpango wa ukombozi ungekuwa umekomea hapo.
Kwa kisa hiki ninaona kwa kweli Mungu anatupenda.
Yeah.
Yesu mpaka anapitia haya, lakini bado macho yake ni wokovu wangu tu na wokovu wa mtazamaji. Ni kitu cha yani ni kuthaminiwa kwa hali ya juu sana, kwamba yani hata yale maumivu ambayo alikuwa wanampiga wanamfanyia hivi hakuwa anaona kitu. Huyu mwandishi Ellen White anasema kwenye kitabu cha Desire of Ages, anasema mzigo mkubwa ambao ulikuwa unamuumiza Yesu ni hukumu ya Mungu ambayo ilikuwa juu yake, kwa sababu alibeba dhambi zangu na zako, kama tulivyosoma jana kwamba alichukua sehemu ya Baraba. Sasa ule mzigo wote wa hukumu ya Mungu na mzigo wa dhambi ukawa umemwelemea. Hayo ndio yalikuwa maumivu makali anayoyapitia, ambayo yalimfanya hata haya maumivu mengine asione kama ni kitu. Kwa hiyo ninaona kama Yesu anatupenda sana. Lakini kuna kitu kingine ambacho hapa najifunza. Kuna wakati tunaweza tukapitia dhihaka katika maisha ya kila siku kwa sababu ya aidha labda tumesimama upande wa Kristo au labda tumeteleza. Ni bora tukasimama upande wa Kristo tukadhihakiwa. Lakini tunapodhihakiwa, kuna wakati unaweza ukadhihakiwa kwamba muone msabato eti hafanyi kazi siku ya Sabato, alafu unafukuzwa kazi, alafu anakucheka muone. Alafu ni kweli unafukuzwa kazi na pengine ukakaa miaka kadhaa huna kazi, na yani pengine ukapitia kipindi kama hicho.
Bila kazi.
Lakini je, katika kipindi hicho cha dhihaka tunachukia au tunaruhusu shetani apate nafasi ya kushangilia? Mungu na atusaidie tusimame njia ambayo Bwana wetu alipita. Asante mwenyekiti.
Amina. Lakini kingine tunachoweza kujifunza ni kwamba ni tukileta katika maisha yetu ya kawaida ni kwa namna gani ukiwa na tumaini la kuishi unavyotakiwa kuwa. Ndivyo hivyo Yesu anavyotufundisha katika mstari huu ambao anasema hata wakiisha kumdhihaki wakamvua lile vazi la rangi ya zambarau, wakamvika mavazi yake mwenyewe, wakamchukua nje ili wamsulubishe. Tunaona mateso aliyoyapitia, lakini Yesu akili yake na moyo wake vyote vilikuwa vinaangalia wapi? Kalvari, na tumaini ambalo alikuwa nalo kwamba mwisho wa haya yote upo. Ndivyo hata leo ambapo tunapokea mafundisho mbalimbali. Hata hapa leo tunaweza kujifunza lesoni. Ni kipi ambacho wewe umejifunza? Ni tumaini gani ambalo unazidi kuwa nalo kama wewe kama Mkristo? Ni wakati gani ambao unaupitia unakufanya wewe usipige hatua? Lakini tumaini letu ni lipi? Tunaweza kujifunza kwa Mungu kwamba yeye hakumdhihaki mtu, hakuonyesha action yoyote baada ya yale yote kufanyeje kutokea. Yote kwa yote alifanyeje? Aliyasamehe, kwa sababu anayo picha ya mbele, ni wapi anapofanyeje, wapi anapoelekea. Kwa hiyo tukijua ni wapi tunapoelekea, tumuombe sana Mungu atuonyeshe ni wapi tunapoelekea, ili hata kama yote haya yanayopitia tuweze kuyaona kuwa ni ya kawaida, yameruhusiwa kuwepo.
Embu, kuna kitu ambacho nafikiriaga hapa.
Ndio.
Nasema hivi tangu Yesu alivyokula pale jioni kabla ya Getsemane, alikuwa amekula tena mpaka sasa hivi? Yaani maana unafikiria ni usiku mzima amesimama mbele ya makuhani, wanamuuliza maswali, wanaenda pembeni, ah bwana hiyo haina kitu.
Hapana. Na hapo alikuwa anaomba kabla ya
Wanafanya nini? Na alikuwa anaomba, amechoka, anatoa machozi ya damu, ameshatoka huko, yani tayari yuko kwenye the worst state possible.
Ndio.
Amefika pale aka nini? Na akafanyaje? Aka nini? Akaulizwa maswali, ametoka tena hapo kumekucha asubuhi, yuko mbele ya Pilato, imefika saa 3, wanamfanyia vurugu, yani sijui nielewe mpaka, na tunaona hii process ilienda mpaka saa 9 ameenda kukata roho, yani alikuwepo kwenye hiyo hali nzima. Na tufikirie wakati wote huu alikuwa bado kichwa chake, yani tuseme yuko focused na target yake. Leo hii Yesu ametuita kwa ajili ya kazi, yani kwa ajili yake. Na mara ngapi tunapoteza focus yetu?
Ndio.
Unafikiria kitu fulani, labda umekuja, labda tuseme uko kanisani, labda wewe ni kiongozi, mtu fulani amekukwaza, unaanza kusema bwana na mambo yenyewe kwani lazima.
Sasa Bwana anafikiria, mimi nilibebeshwa mijeledi nikatukanwa, ningeweza kukasirika alafu ikaisha, lakini tunaona ni muda mrefu sana, lakini yeye alikuwa focused kwamba Bwana, hii ndo lengo langu, yani chochote kile nachofanyiwa, lakini najua hiki ndo, yani hii ndo target yangu kwamba lazima huyu aokolewe, nao hata wanaompiga anasema lazima na huyu aokolewe, kwa hiyo lazima nipokee hichi kipigo bila kukasirika, bila kufanya nini, anaweka hasira yake chini.
Yes. Hiki ndo lengo langu. Lazima ikamilike. Ndio.
Basi na hicho pia tujifunze kama sisi, lazima macho yetu yawe kwenye target, kwamba pamoja na changamoto zozote ambazo tunaweza kuzipata, target yetu ni Yesu. Kama anavyosema Paulo kwamba watu wote wanakimbia, lakini mimi nakimbia ili nipate ile prize.
Right.
Sikimbii tu kama wengine watachoka njiani wataishia, lakini mimi nafikia ile prize yenyewe.
Mwenyekiti, ulivyokuwa unasema kuhusu Yesu hapo anavyopigwa alafu hakasiriki, nikakumbuka kwamba hata na sisi kama tunajiita Wakristo alafu tunakasirika kwenye mambo madogo, naona bado hatujajifunza.
Ndio.
Bado tunahitaji mioyo yetu ibadilishwe.
Yes.
Na Roho Mtakatifu akiingia ndani na mioyo ikabadilika, hata tukifanyiwa jambo baya kiasi gani, tunakuwa na amani moyoni kwa sababu Mungu alikuwepo. Asante.
Haya. Basi kaka Julius, mtufungie kabisa kwa ombi.
Basi tuombe. Asante Yesu kwa kutufundisha. Tafadhali endelea kuwa pamoja nasi katika somo la wiki nzima, kwa jina la Yesu, amina.
Amen.